NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Katika studio zetu tumetembelewa na katibu mkuu wa chama cha upinzani CHADEMA John Mnyika, ambaye tunazungumza naye juu ya masuala ya kisiasa na kijamii huko nchini Tanzania. Karibu sana Bwana Mnyika katika studio zetu.
Asante sana, asante sana Mary, asante sana, shukuru sana.
Ni furaha kuwa na wewe. Tanzania inaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka ujao, lakini uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kuna masuala kadhaa ambayo yameanza kujadiliwa. Miswada mitatu imepelekwa na serikali bungeni: sheria za ugombea urais na udiwani, mageuzi katika tume ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Tuanze na sheria za ugombea urais na udiwani. Nini kimebadilika hapa
Kimsingi ambacho kimeingizwa pekee ni kuwa sasa wagombea wa ubunge na udiwani, kama mgombea yuko mmoja hatapita bila kupingwa, lakini mambo makubwa ambayo ndio yalipaswa kuingizwa kwenye sheria hiyo ikiwemo matokeo ya urais kuweza kuhojiwa mahakamani, masuala yanayohusiana na maamuzi ya tume kuweza kuhojiwa mahakamani katika hatua yoyote ya kiuchaguzi, masuala ya muundo wa tume huru ya uchaguzi, masuala ya tume kuwa na watumishi wake huru, masuala ya mgombea binafsi, mambo yote haya makubwa hayajaingizwa kabisa kwenye sheria na tatizo limetokana na kwamba serikali imepeleka miswada ya sheria bila kwanza kuanzia kwenye katiba, kwa sababu matatizo yetu ya kiuchaguzi yako kwenye katiba.
kwenye katiba? Hapo hapo kwenye tume ya uchaguzi, imesemekana kwamba kuna mapendekezo yamepelekwa kwenye tume ya uchaguzi, lakini nasikia unasema kwamba hakuna kilichoingizwa. Ni kitu gani ambacho upinzani kilikuwa kinatarajia kipelekwe kwenye tume?
Kitu ambacho wamekiweka kwenye sheria, wameweka kitu kinachoitwa kamati ya usaili ambayo inamhusisha Jaji Mkuu wa Tanzania, Jaji Mkuu wa Zanzibar, mwenyekiti na makamu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na mjumbe mmoja.
Ndio.
Lakini tume hiyo kamati hiyo ya usaili inahusika tu kwenye usaili wa wajumbe wa tume kabla ya rais kuteua. Kwa hiyo yale mamlaka ya rais kuteua wajumbe wa tume yamebakishwa pale pale, lakini pamoja na kuingiza kamati ya usaili, kamati hiyo ya usaili haihusiki kabisa na kumsaili kupatikana kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, hahusiki kabisa hiyo kamati ya usaili. Kamati ya usaili inahusika na wajumbe, lakini mwenyekiti, makamu wanatolewa na rais moja kwa moja bila kamati ya usaili kuhusika. Sisi tulisema kwa tuanzie kwenye katiba, tuondoe utaratibu ulioko kwenye katiba ya sasa ambapo rais ndio anateua mwenyekiti, makamu, wajumbe wa tume na hata mkurugenzi wa uchaguzi. Badala yake tuweke mfumo huru wa uteuzi wa wajumbe wa tume pamoja na mwenyekiti, watu waombe, baadaye uchujaji ufanyike na baadaye uteuzi ufanyike. Na tulipeleka mapendekezo mahususi kabisa ya kimaandishi kwa serikali na hata kwa rais toka mwezi Mei mwaka 2022 juu ya nini kirekebishwe kwenye katiba ya sasa kuwezesha kuwa na muundo utakaowezesha kuwa na tume huru ya uchaguzi, lakini serikali imepuuza mapendekezo yote hayo.
Je, sheria ya vyama vya siasa kuna mwongozo gani uliotolewa na mjadala unaendelea ni upi?
Sheria ya vyama vya siasa, kitu kipya pekee tu kilichoingizwa ni kwamba vyama vitatakiwa kuwa na sera ya masuala ya kijinsia, lakini matatizo ya sheria ya vyama vya siasa ambayo yalitokana na marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 2019 ambayo yalithibitishwa na Mahakama ya Afrika Mashariki. Tulipoipinga ile sheria, mahakama ikasema vifungu hivi na hivi na hivi vina kasoro, virekebishwe. Huu mswada uliopelekwa bungeni haujagusa kabisa marekebisho hayo ya msingi ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo hapa napo kuna tatizo kubwa, hakuna utayari wa serikali hata kuheshimu maamuzi ya Mahakama ya Afrika Mashariki na kuyatekeleza kwa kurekebisha ipasavyo sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunapaswa tuanze nalo kama taifa ni kwamba kwenye mkutano ujao wa bunge unaokwenda kufanyika tarehe 30 mwezi Januari, kupelekwe kwanza muswada wa kurekebisha katiba ya mwaka 77 katika maeneo ya uchaguzi, katika maeneo ya kuweka misingi ya ofisi huru ya msajili wa vyama vya siasa, alafu miswada ya sheria iboreshwe, iandikwe upya kwa kufuata mwongozo huo wa kikatiba. Kwa hiyo mswada wa kwanza upelekwe bungeni, lakini pili, lazima katika mkutano wa bunge unakwenda kuanza tarehe 30 Januari kupelekwa bungeni vile vile muswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya katika taifa letu, ili tunapojiandaa na uchaguzi at the same time mchakato wa katiba uweze kuendelea. Lakini kubwa zaidi, hii miswada yote iliyopelekwa bungeni Umetaja uchaguzi wa serikali za mitaa. Haijagusa kabisa uchaguzi wa serikali za mitaa. Inahusika na uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais, na serikali inataka uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 uendeshwe kwa mfumo ule uliopo wa waziri wa TAMISEMI kutunga kanuni na serikali kusimamia uchaguzi kwa kutumia serikali bila tume ya uchaguzi kuhusika kabisa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tunasema
Na endapo muswada huu, samahani kukatisha, endapo miswada hii itapita bila yale ambayo mlipendekeza kuwepo, sasa tunaelekea kwa uchaguzi, nini kitatokea?
Tutatoa mwelekeo tu baada ya kufikia hatua hiyo, lakini kwa sasa ambacho tunakitaka kwa taifa ni kwamba miswada hii ianzie na marekebisho ya katiba. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunalitaka. Wakati tukitaka hayo marekebisho ya msingi, tunajiandaa vile vile kwa nguvu kubwa sana kwa mazingira ya mbele kwa sababu kuna chaguzi 2024, uchaguzi 2025, tunajiandaa. Hatusubiri tu kwamba mpaka tupate hayo marekebisho ndo tuanze kujiandaa na uchaguzi. Tulishaanza kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025 toka mwaka 2021. Kwa tunafanya yote haya kwa pamoja, lakini nini tutafanya? Tutaongoza wananchi kuchukua hatua gani kama iwapo marekebisho ya msingi yasipofanyika? Haya tutatoa mwelekeo kwa taifa mwezi Januari.
Mnyika, unaonaje harakati za kisiasa na mchakato mzima nchini Tanzania kwa sasa?
Kimsingi naona mwelekeo wa kwamba tunarudi nyuma. 2021 2022 ilipofunguliwa mikutano ya hadhara na 23 kuwa na matumaini kidogo kwamba kuna mabadiliko, lakini hali ya mambo sasa hizi inanipa mashaka sana juu ya mwelekeo wa mbele wa kisiasa wa Tanzania. Tunarudi nyuma kwenye safari ya haki, safari ya uhuru, safari ya demokrasia na hili mimi linanipa mashaka sana.
Tumeona viongozi wa kisiasa na hasa upinzani wakija kwenye nchi mbalimbali na vile vile kuzungumza na diaspora. Nini mwelekeo wake? Kulikoni? Mnahamasisha nini?
Diaspora ni sehemu ya Watanzania, ni Watanzania wana haki zao, wana haki za kisiasa, walipaswa kuwa na haki za kiuchaguzi ikiwemo kupiga kura. Miswada hii haijatoa haki ya diaspora kupiga kura. Kwa sasa tunawaunganisha diaspora wajue wajibu wao kwa taifa lao na wasaidie masuala ya kidemokrasia na kisiasa katika nchi. Lakini tunaamini tutakapokwenda kwenye mchakato wa katiba mpya utakapoendelea, ni lazima kwenye katiba mpya swala la uraia pacha liweze kushughulikiwa ili Watanzania walioko nje ya nchi ambao wana mchango mkubwa kwa taifa, diaspora, na wakawa na haki kamili kama Watanzania wa asili waliozaliwa Tanzania.
Shukrani sana Mnyika kuwa nasi. Shukrani, kila la heri.
Asante sana Mary Mgawe, shukrani sana. Asante sana, asante sana.
Naam.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.